Inayopelekea kuwa na muamala ulio mzuri ni alistimaa, kusikiliza. Ili uweze kuamiliana na wengine, basi pia nawe uwe ni mwenye kuwasikiliza wale wenzako.
Sio wewe utaka kusikia jambo, wewe useme wewe tu.
Sio kusikia jambo wewe tu huwezi kuamiliana. Ukisema huyu ameshaanza, huyo kila kitu yeye, yani lake yeye ndio la sawa, la mwenzake haliko sawa.
Haliko sawa.
Mkiwa kwenye vikao, kauli yako ndio kauli ya mwingine, si kauli. Hata asemeje kwamba wewe ndio kauli yako yakubaliki, hauwezi kuwa na muamala mzuri, na watu watakuona kwamba huyo bwana huyo hasikizi chochote, ile lake yeye ndio analiona ni jambo zuri.
Wala wengine.
Lakini pia ihtiram wijhatu nadhar, uheshimu ile mielekeo ya wenzako wengine. Akiona bwana, unajua tufanye hivi, hilo hakuna bwana, tufanye hivi tu. Kwa hiyo wewe unajipeleka kwako wewe tu. Mbona hata siku nyingine huwezi ukasema bwana, basi bwana, hebu tufuate hoja ya fulani, huenda hoja hii na nini.
Mtu mwingine ya fulani.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija na jambo kwa watu?
Allahu alayhi wasallam.
Kwa sababu anajua shamba, washawiruhum fil amri, shauriana na wenzako katika majambo.
Sawa.
Kwa hiyo hapa ndio inaingia pia kwamba jambo la muamala mzuri ni shura, wa amruhum shura bainahum, watu wamewekwa katika jambo la kushauriana.
Ndio inaingia shura hapo.
Mnaposhauriana, ma nadima man istashara, siku zote hawezi kujuta aliyotaka ushauri, kwa sababu mmelifanya jambo kwa kushauriana. Umeona yule bwana kafanya mambo yake yamemshinda, sasa ndio anakuja, ndio anatufuata.
Ndio anatufuata sasa.
Kwa nini? Huna muamala mzuri. Mwenye muamala mzuri anawaangalia wenzake.